Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, moja kwa moja tunakwenda tena kwenye mmea wa mpapai. Huu mpapai tunaujua kama ni mpapai. Je, faida yake unaijua? Najua unajua faida yake ya kula tu papai, sio? Papai una faida kubwa sana na mambo mengi. Faida ya mpapayu, la kwanza, ukitaka kupandisha nyota, kujipandisha nyota, kama unakuwa kidogo unaonekana wewe hata ukizungumza nani masuala yani kwa wenzio hayasikikani wala kuelewi, chukua tu faida kwanza, jiangalie kama una tatizo ambayo ukiwa katika kundi la wenzio hivyo, wewe ukiongea neno tu anaanza kuzoea, toka zako, hawakii kukusikiliza wewe. Ukiongea lolote kwako unaonekana kwako wewe nini ni baya. Yaani mnaweza mkawa katika kikundi hivi mnakaa mnapiga story, mwingine akikaa akipiga story akiwa anahadithia kitu, watu wamekaa namna hii wanamwangalia. Unajua mzee yuko vizuri, nyota yake kali, nyota yake inang'aa. Sasa ukisema neno kidogo mtu, bwana wewe achana naye kashazoea wewe. Bwana hebu tukelelewe, au mwingine anasema ujue wewe nyota yako iko chini, nyota yako imezima. Ujue una matatizo. Sasa utajikwamua vipi? Utajitibia vipi matatizo yaondoke? Nenda moja kwa moja na kupa faida ya mpapayo. Unauona huu mti wa mpapayo? Uone vizuri bwana, sogea karibu hapo uone, sogeza macho yako, macho yako sogeza karibu, unaangalia hapo, unatizama. Unaona papayo? Hii ni papayo. Hii ni papayo. Na huu mti wote huu ni mpapayo huu. Unaona bwana. Sasa kwa hiyo tumia kama unajiona hivyo nyota yako iko chini, kupandisha nyota. La kwanza unachukua majani ya mpapayo haya. Unachukua majani ya mpapayo haya unayatwanga. Ukisha yatwanga unachukua na mchicha, mchicha au mchicha mnaojua mchicha mnayekula huu hapa. Changanya pamoja, weka katika maji, oga. Kujipandisha nyota ya kwanza hiyo, oga. Tena unaweka na maji ya nini? Ya marashi, maji marashi unaweka katika ile ndoo ya maji na pamoja na nani na mchicha, unaoga. Ukimaliza hapo ukiona bado unachukua ile papayo bichi, ile yenyewe kama hivi. Ili hapa. Ili papayo usione ili papayo ile bichi. Liwe bichi ndani bichi sio limeiva. Basi unalichukua lile papayo unalipasua hivi, usilimalize lote, unalipasua pa, unaanzia kupaa mwisho hapa. Usilimege namna hii. Unaweka katika sufuria bichi lakini jeupe lile. Unaweka katika sufuria kisha unalichemsha, ushachemsha unachukua yale maji yake. Kila siku utafanyaje? Unaweka katika ndoo ya kuoga. Katika maji yako, katika maji ya kuoga unaoga. Fululizo hivyo siku 7, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utakuwa nuru yako, nyota yako inarudi, itakuwa inang'aa. Mimi nakufundisha wewe, jifundishi utumie hiyo. Sio hangaike hangaike, tumia hivyo. Nakuambia mimi hapa babu yako, mimi babu yako, nakwambia wewe hapo unanitazama. Kwa hiyo mzee wa Nasando mimi, mzee wa Makarama. Kwa hiyo machache, tumia mpapayu. Ila kuna mpapayu dume nayo pia vile vile ni dawa, lakini tutakuwa na hilo somo tutaenda kwingine. Dawa kwa kina mama wajawazito, na ni dawa pia vile kwa watoto wenye ngiri. Mpapayu dume nitawaelekeza katika somo lijalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitaka kunipigia kwa kutumia, tumia namba yangu 0757596680. Voda hiyo. Tigo 0673596689. Napatikanika. Zawia yangu ipo Tanga Segera Michungwani, nyumba ya mwisho. Zawia nyingine inapatikanika Tabata Kisiwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.